Yanga itaendelea kufanikiwa mno sana sana. Hawa watoto mnaoona hapa leo hapa, huyu leo huyu atalala usingizi mzuri sana. Pongezi nyingi sana ziende kwa rais wetu wa Yanga, kakaangu Engineer Hersi. Na ukiwa na roho nzuri hata sura yako inakuwa nzuri. Muona Ali Kamwe, ukimwona unafikiri ametoka scrubbing honeymoon, lakini ametoka ofisini amekuja hapa leo. Na ukiwa unajali watu, Mungu anakubariki, utafanikiwa. Na haya ndiyo mnaona mafanikio makubwa ya timu ya Yanga. Tumeona mambo yaliyofanyika leo hapa. Shehe, ulishawahi kula iftari ya hivi?
Eh bana, mimi bado ndio leo hiyo.
Unaona hata stiri waya zimekuwa zenye mvuto. Kakaangu Ali Kamwe, Mungu akubariki sana. Shukrani sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tushukuru uongozi wa Yanga uliamua leo kutoka nje ya Dar es Salaam kuja kufuturisha madrasa yetu ya vijana wetu wa hapa Kiluvya madukani. Huu ni msikiti ambao tumeanza kujenga mwaka jana na utapanda juu ghorofa 5. Ndio itakuwa madrasa pekee nchini Tanzania yenye ghorofa 5 na lifti. Vijana watakuwa wanasoma humu humu ndani, wanaishi humu humu ndani, wanapigwa elimu dunia hapa ndani. Baada ya muda patakuwa pazuri sana. Niombe uongozi wa Yanga msiache, siku nyingine tena muje, we Christmas we Pasaka. Ali Kamwe na Joe ni kijana mwenzangu, ni kijana mpole, mnyenyekevu, na roho nzuri, mtiifu na msikivu, na ndio maana umeendelea kuwa msemaji wa timu bora ya Yanga barani Afrika. Niseme kwamba mimi nawakaribisheni Kisarawe, mjione nyie ni sehemu ya wanakisarawe, tumeshakuwa ndugu, kwa sababu mtu anayeacha akaacha mjini wilaya zote wakasema tunaenda nje ya Kisarawe, ni upendo usiokuwa na mfano sana. Na mimi naamini kabisa maneno yangu yachukueni, kwa hili Yanga mnalolifanya hakuna mtu atakuja kuchukua ubingwa kwenye nchi hii tofauti na Yanga. Nitasema watasema ameshiba futari. Sio shibe. Mimi kushiba na shiba siku zote, lakini dalili za mvua ni mawingu.
Sisi klabu ya Young Africans Sports Club kila nyakati kama hizi za mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa tuna tamaduni ya kupata iftar pamoja na jamii mbalimbali. Na kwa mwaka huu naweza kusema ilikuwa baraka kidogo kwa kuchelewa kufanya hilo zoezi, kwa sababu tulikuwa na shughuli nyingi za kimpira hapo katikati. Kwa hiyo tumeangukia kwenye tuna kumi la mwisho hapa ndio tumeangukia hapa. Kwa hiyo rais wa klabu yetu na viongozi wote wa kamati tendaji wakasema safari hii bwana, tukalifanya hili jambo nje kidogo ya hapa Dar es Salaam, katika ile eneo ambalo tumezoea kufanya mara zote. Iftari hii tukajaribu kula na kushare na watu wengine wa mbali kidogo na hapa ambako sisi tupo. Na hapo ndiko ambako tukawasiliana na viongozi mbalimbali kuhusu wazo hilo, na nitumie fursa hii kumshukuru sana sana mkuu wetu wa wilaya ya Kisarawe. Alitupokea wakati huo huo na akatupa baraka zake zote kwa kutukaribisha Kisarawe tuje tupate iftari eneo hili. Kwa hiyo tunakushukuru sana mheshimiwa. Ndugu zanguni, sisi hatuna mengi sana. Kubwa lilikuwa ni hili kujumuika na kupata iftari ya pamoja. Tumefuturu pamoja na iftari imekuwa nzuri, iftari imekuwa tamu, kila mmoja amekuja hapa ameenjoy, na mheshimiwa ameniambia bado ipo.
Na bado ipo.
Kwa hiyo ndugu zangu ambao tuko hapa, tukimaliza hapa kama wakati wa swala tukuta tukisoma za kuswali, basi kila mtu atachukua tekeo yake, uende ukafanye daku pia. Yote hayo yameandaliwa vizuri hapa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana wote ambao tumejumuika hapa. Uongozi wa klabu ya Young Africans unawashukuru, lakini unawaahidi kwamba huu sio mwisho. Kitokea wakati mwingine fursa nyingine, basi na nyinyi msisite kutafuta. Hii ni klabu ya wananchi, ni klabu ya watu, ni klabu ambayo chimbuko lake lipo kwa wananchi wa kawaida. Kwa hiyo wakati wowote pakiwa na jambo lolote, pia msisite kuwasiliana sisi, likiwepo la kufanikisha, basi tutakuwa mstari wa mbele kulifanikisha.